Patikana kupitia Azam TV channel namba 103 kuanzia Ijumaa saa 1:30 mpaka Jumapili. Karibu Mopao.
Usingizi wa raha.
Karibu njoo keki kimjini, ruksa kutubandika.
DJ. Dada keki zinatosha. Hizo zinatosha dada keki.
Yeah.
Anaenda kwa shemeji yake sasa.
Oh, na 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 na. Oh, na na na.
Anaitwa Mopao.
Alihudi, alihudi lanukia, kumpenda sina budi, nitangaze hadharani, fanye makusudi,
Anakula keki. Kumaliza hapo anachana wallet. DJ kamatia. Kamatia, namba ya kuongea. Sijui mnatunza nini?
Shemeji, kwa heshima na taazima, niko pale na bega yule pale nimemwita. Mula! Mula! Shemeji, na kitabu changu cha cheki hapo kwenye gari na kusainia milioni 1. Chap kwa haraka. Sasa hivi Mula kaita kitabu cha cheki na cheki itakuja hapa. Shemeji yangu, kuwa na amani, enjoy.
fanye maneno, baby sikufanya matendo, imani nilonayo itengeneze.
Asante DJ. Asante. Jessica, naomba tumlete mkongwe wa hizi kazi, mzaliwa wa Kariakoo, Dar es Salaam, anasumbua kaka alogoma kuzeeka.
Mlete mkongwe. Mlete.
DJ, naomba niandalie nyimbo ya Dully Sykes hapo. Kaka alogoma kuzeeka, anaitwa Dully Sykes, bonge la shemeji, anaenda kwa shemeji yake, anakuja kula keki kimjini.
Anaitwa Prince Dully Sykes. Karibu Prince.
Kamependeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi, akicheza na nimaliza, alinang'ata matamshi.
Prince Dully Sykes.
Kamependeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi, akicheza na nimaliza.
Asante.
Tena ringa kidogo,
Asante DJ. Asante. Kutoka Bongo Movie anaitwa Tajiri Mboto. Popote ulipo Tajiri Mboto, dadako kipenzi au shem kama shemu anakuita akulishe keki mjini. Yaani inamaanisha ni pesa. Tunachana wallet, unatoa mipango.
Singida Dodoma,
Anaitwa Mboto kutoka Bongo Movie.
Mtwara na Kigoma, Singida Dodoma,
Asante DJ.
Mtwara na Kigoma.
Jioni ya leo sisi watu wa upako tutakuombea mama yetu na utajifungua salama. Hakuna tabu katika jambo ambalo watu wanaenda kulitazama jioni ya leo. Tunaenda kutazama badala ya kutoa pesa leo, sisi tunaenda kumwombea bibi huyu atajifungua salama. Beka pamoja na mwenzio, Bwana awe nanyi, aungane nanyi. Kuwapa hela ni kuwazeesha, kuwapa hela ni kuwadumaza, kuwapa hela ni kuwachelewesha, kuwafanya mshindwe kutafuta pesa. Sasa huyo pepo wa kusema tuwape pesa ashindwe na alege. Asante dada, usiku mwema.
Asante DJ. Asante, naomba nimlete kakake wa kwanza wa tajiri yangu usiku wa leo, anaitwa Beka, anaitwa Dr. Tata. Popote ulipo.
Kwa jina anaitwa Siraji, kwa jina la biashara anaitwa Dr. Tata. Ndio historia fupi kuhusu Beka Flavour. Wakati Beka Flavour anatoka Yamoto Band, alikuwa na nyimbo takriban 24.
Lakini alikuwa na mtu wa kumsupport. Lakini nilijitolea kumsupport. Aliniambia kwamba na nyimbo 24 lakini sijui jinsi gani naweza kufanya video na nyimbo zikaiti. Lakini nikamwambia nipe bajeti yako, unataka shilingi ngapi kwa nyimbo hizo ambazo unataka uzitoe. Basi Mungu si Asumani, kipindi hicho kidogo ilikuwa 2017 18, kipindi ya Moto Bendi inavunjika. Akanipa bajeti yake, akasema nikipata milioni 22 na uhakika nitafanya jambo. Nikamwambia haina shida. Basi kwa sisi ambao tayari tumeshaoa, nikamshirikisha Mrs. Dr. Tata. Hebu inuka kidogo. Baada ya kumshirikisha akaniambia haina shida. Nikaunganisha na dada yangu hapa. Huyu mke mdogo tushashughulisha kesi nyingi sana za message message huko. Basi nikajitolea nikamwambia mdogo wangu 22 hizi hapa, wewe pambana. Kiukweli usimsifu mtu akiwa ameshafariki. Msifu mtu akiwa bado yuko hai. Imepatia Beka milioni 22. Akafanya Libebe, akafanya Sikinai, Kibenteni, Sarafina. Sarafina ni mimi chaguo langu ndio nilichagua aitoe. Ndio nyimbo naipenda kuliko nyimbo za Beka zote. Lakini namshukuru Mungu, Beka ni mtu mkweli. Sikuandikishia naye serikali za mtaa wala kwa afisa mtendaji. Baada ya nyimbo zile kuiti, Beka alirudisha zote milioni 22. Naomba tumpigie makofi. Kwa hili nimeona ni msifu kwa sababu sio tapeli. Kuna vijana wengi uko support kama sisi. Nafikiri kipindi hiyo na miaka hata 30 haijafika, lakini na support milioni 22 kwa Beka. Lakini namshukuru Mungu amerudisha salama. Sina mengi, Mungu ambariki na dada yangu pia Mungu akubariki sana.
DJ kamatia Dr. Tata, Dr. Tata hapo hapo taratibu, naomba tumnyanyue usingizi wako aje kupata keki.
Uhakiki ndo utoe majibu kama nimekosea.
Mrs. wa Dr. Tata.
Najua wivu ni ugonjwa ambao wengi tunaugua. Unanihukumu sina kosa, mbona kipenzi unanionea? Misemo ya wahenga, baby umepuuzia. Maneno yanajenga, mengine yanabomoa, na kibanda tushajenga, bado kuhamia. Usigeuke samaki, ndoano zikakuopoa. Sarafina, Sarafina, Sarafina kipenzi. Sarafina, Sarafina, Sarafina
Asante DJ. Asante. Naomba nimlete Tajiri Msafiri. Kaka, nyimbo zote za Beka naambiwa umeshuti wewe.
hakuna pendaye
Msafiri Studio, popote ulipo,
hamati nini, kama lipokosa
kwetu studio.
Tajiri Msafiri kwetu studio. Karibu Msafiri.
pendaye mua kula kwenye fundo,
Nyimbo zote za Beka tunazoziona kwenye TV, asilimia nyingi sana umeshuti wewe.
kama lipokosa mimi tujenge amani.
Karibu Tajiri Msafiri kwetu studio.
Niulize mimi tujenge amani. Niulize mimi tujenge amani.
Asante DJ. Asante. Askana, popote ulipo tajiri, muda wako ndio huu. Shemu wako anakuita kulisha keki.
Director Haskana.
Yes sir, yes sir.
Karibu director.
Major keys on the beat. Major keys, baby.
Asante DJ. Asante, naomba nimlete dada mwenye duka lake la nywele nchini Tanzania mwenyewe kutoka Bongo Movie, anaitwa Madam Nicole. Muda wako ndio huu.
Kami.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.